Fanana mimi yule Jeni nimuona, ni Jeni kabisa.
Umekosea sana, maana mimi nitakuwa siongea na watu kwenye hichi kijiji. Mimi na watu wengi, na maana nitakuwa siongea na watu kwa sababu mimi na wewe ni wapenzi.
Za vidume.
Ndio maana mimi nashindwa hata kuonesha pesa, lakini pesa zipo baba.
Maana jana nilivyokuwa nimezama kwenye maji kakako akaja kuniokoa.
Upo, lakini ukishangaa shangaa utabaki kwenye mataa, utakoma mwenyewe.
Kaka, humu za maji yuko wapi?
Mbona chungulia kama mwizi?
Ni matatizo hayo. Wanawake ushapenda.
Hapana, sasa unajua mwanangu, unajua sio umri tena.
Mzee.
Hapana, umri. Sio bado.
Mbona chungulia kama mwizi? Chao. Hivyo unaenda wapi?
Kwa shangazi.
Kwa shangazi yako kufanya nini? Nenda kaangalia tena. Hebu rudi ndani. Babu. Ingia ndani. Babu. Hivi unaichukuliaje lakini je? Sitakuuliza wewe mpumbavu. Kila leo hapa naongea lakini hutaki kunisikiza. Hivi hata kila siku nakupiga. Hivi kuna vitoto vya kike vijinga sana. Hapo tena ni wa kwanza mpumbavu sana.
Jamani, maji, maji ya mwisho haya. Jamani, maji, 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 maji. Malizia maji, malizia maji, malizia maji. Jamani, malizia maji, malizia maji, malizia maji. Dumu za mwisho hizi, dumu za mwisho. Vipi? Hata na maji. Ameniona kweli? Hey. Jamani, maji, maji ya mwisho, maji ya mwisho, maji ya mwisho.
Wewe msoma maji wewe.
Maji ya mwisho. Maji, maji, maji.
Manjo.
Malizia, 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 malizia. Maji ya mwisho, maji ya mwisho.
Dumu shingapi?
Bwana mteja karibu.
Dumu shingapi? Dumu shingapi hapa?
Yaani hapa kwa sababu sina change. Ni buku buku tu boss.
Buku.
Buku tu.
Sasa twende kwanza huko.
Maji ya Yordani haya.
Ah, mzee Mbegu.
Nakwambia mimi Mzambeko. Chapa kazi wanangu. Nikwambia bosi. Aisee.
Nikusaidie basi.
Aya, asante, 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 asante bosi, asante. Bosi. Asante sana. Yaani hivi maji ya Yordani haya.
Naona mzee Mbegu.
Aisee.
Ndio kazi yangu hii.
Ndio moja tu lakini. Bosi. Kwa maji ya Yordani haya. Lakini ungemalizia dumu zote mwanangu, ungemalizia bosi.
Mzee nina buku tu.
Na buku tu eh. Mashallah, mashallah. Hapo tayari watoto wamepata msosi hapo. Unajua mwanaume lazima mashine. Unajua tena eh? Sio mwanaume suruali. Alafu unafika nyumbani. Unafika nyumbani eti mama nipe ugali. Bosi. Maji, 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 maji ya mwisho, maji ya mwisho. Maji ya mwisho. Nige. Niko haraka haraka. Naweza malizia siku mbili hizi hapa. Kule mtaa wa nane kule. Asante mashallah. Hapa watoto sasa wamepata msosi hapa.
Kwani maji mazuri hao hapo?
Maji ya Yordani hayo.
Ah, mzee Mbegu.
Mzee Mbegu ndio kazi yake, unajua tena. Inabidi mwanaume mashine.
Asante boss, asante.
Poa poa bwana.
Ehe, asante, asante.
Karibu tena. Sawa sawa.
Asubiri, asante, asante, asante. Maji, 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 maji. Malizia dumbi.
Jamani, na maana vitu vilikuwa nakikuita kulikuwa sikii.
Sasa ulikuwa unaita kaka, mbele yangu kulikuwa wakaka wengi na mimi nilikuwa na pekenya mmoja.
Sasa nimesahau jina lako.
Mimi naitwa John.
John. Kwema lakini.
Kwema.
Mbona kaka kule sijamwona shuleni?
Nani?
Kakako mbona leo hajaja shule?
Kangu anaumwa.
Anaumwa?
Kakangu alikuwa anazunguka mtoni jana, alikuja mkono wote hauna kazi. Alikuwa na ni ameumia kabisa, wewe mwenyewe analala kwenye mkeka hivi.
Sawa, vipi anaendeleaje lakini?
Mbona unauliza sana?
Maana jana alinisaidia kule mtoni. Maana jana nilipokuwa nimezama kwenye maji kakako akaja kuniokoa. Sasa baba aulizani labda mimi na kakako ni wapenzi ndio ile hasira tu ya mzazi kama amempiga kaka.
Kwa babako ndo alipiga kakangu mimi. Finya akili zenu zimo kabisa nyinyi.
Hapana, nisamehe.
Nikusamee nini? Kakangu sasa hivi anakuwa hivi, anakuwa anasinzia sinzia tu hivi, amevunjika mkono. Kumbe nyinyi na babako akokoro mtaka muue kakangu nyinyi.
Nisamehe.
Alafu unakuja kuniuliza mambo kakangu, msenge sana wewe.
Nisamehe.
Ngoja yule babako nitamuonyesha mimi.
Hapana, nisamehe.
Hadi nisamee. Mjinga kweli. Alafu usiniite tena.
Lakini sasa naomba tuongozane wote ile nikamuone.
Tena unataka uende kumpiga kakangu tena?
Hapana.
Haya.
Naenda tu kumjulia hali, si kwa ubaya.
Hamjatufanyia mtego nyinyi tena. Tuondoke. Nimemkosea kakangu sana. Wewe nyinyi mtoto wa watu mnampiga hivi.
Maisha ya hapa Betina utayaweza?
Kwa nini siyawezi shangazi? Maisha hapa mbona mazuri tu shangazi yangu.
Mazuri tu.
Ndiyo, maana na uhuru na amani. Kile ninachotaka kukifanya nakifanya kwa wakati. Si kama maisha niliyokuwa nikiishi kule kwa kakako. Kule kwa kakako nilikuwa kama nipo gerezani vile shangazi. Yaani hata ukienda chooni shangazi usipoaga yani unatafutwa. Ukienda bombani ukikaa dakika 5 unafuatwa tena na fimbo mkononi. Yaani kakako ajali kwamba hapa kuna marafiki zake, hapa ni umati wa watu. Yaani kiboko kinaanza hapo hapo, adhabu zinaanza hapo hapo.
Betina, hivi lini utaenda kuwajulia wazazi wako hali?
Be shangazi. Shangazi, na wewe umenichoka kukaa na wewe hapa.
Amna, sijakuchoka, nataka nijue tu.
Sasa mwenyewe najua kwamba mimi na kakako hatuelewani.
Hata kama mwelewani, ni lazima uwajulie hali.
Unapo niambia niende kule kweli, unanitakia usalama au shangazi na wewe umechoka kukaa na mimi hapa kwako?
Sasa itakuwaje wewe ukose kuelewana na wazazi wako? Hiyo sio vizuri, ni lazima tu wewe uelewane na wazazi wako, ndo kawaida ya mtoto na baba na mama.
Shangazi, naona wewe umenichoka kukaa hapa kwako, si ndio?
Hapana, mimi sijakuchoka, lakini nakwambia uwazi, hivyo ndo kweli na ndo inatakiwa kwa mtoto.
Haya, nimekuelewa basi.
Haya.
Ndio maana nimekuja naye kwa sababu alikuwa hajajua hali yako.
Asante. John, kamchukulie mgeni kiti.
Ngoja nikuletee.
Pole.
Shemeji.
Shemeji. Kiti.
Brother. Kaka. Shemeji.
Umerukwa?
Hamna kaka, nimekuzidi nimejisahau.
Asante.
Samahani kaka. Shemeji, mimi niko ndani na najisomea kwanza.
Natoka tulivyoachana kule mtoni nilikuwa sina amani kabisa. Nilijua fimbo baba alikupiga nayo mkononi lazima utaleta madhara. Lakini sema nilikuwa sina tu hakika. Nilivyokutana na mdogo wako shuleni akawa amenithibitishia kuwa unaumwa. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe mimi pia na baba yangu. Na labda isingekuwa mimi usingefikia hivi ulivyo.
Sawa.
Nataka kuonyeje labda nisaidie. Nataka kunyosha. Pole.
Kuumwa ni suna, ila kufa ni faradhi. Namshukuru Mungu naendelea vizuri, ila usijali. Nashukuru sana kwa kunijali.
Naamini Mungu yupo atakusaidia. Sawa, mimi vile vile nashukuru sana maana isingekuwa wewe mpaka sasa sijui ningekuwa niko wapi. Ila naomba niondoke. Babangu sinamjua ni mkali. Kwa kesho au kesho kutwa nikipata nafasi tena nitakuja nikuangalie mara moja.
Tashukuru.
Ila ugua pole.
Asante, asante. Asante.
Hii ni saa ngapi? Sina haja ya shikamoo yako. Hivi ni saa ngapi? Saa 12. Kwenye jua kali hivi ni saa 12 au umechanganyikiwa akili? Sasa kuuliza. Hivi kwanza unatoka wapi? Haya ndio masaa ya kurudi shule. Ulikuwa wapi? Rudia tena nikusikie. Wewe unatoka kwa shangazi yako na mimi nilikuwa kwa shangazi yako sijakukuta. Mama nilikuwa kwa shangazi yako sijakukuta. Hivi wewe binti, unanitakia nini lakini? Jeni. Jeni. Tena naomba nisikize. Sasa siku ya leo nitakupa adhabu ambayo utanifanya kunichukia. Pumbavu sana. Hebu piga magoti.
Sasa piga magoti. Piga magoti. Baba. Je, ti. Jinga sana. Sasa nikwambie, utatoka hapo kwa magoti hadi mlangoni kule. Naomba nisikie, sawa? Na hiyo ndio adhabu nitakayokupa. Sawa? Unanisikiza? Hebu anza kutembea. Mjinga huyu. Hebu tembea kwa haraka haraka.
Baba, nimechoka. Nimechoka baba.
Je, usifanye niongee kama chizi eh?
Nisamehe baba,
Usifanye niongee kama chizi mpumbavu. Hebu tembea.
chini pa moto baba.
Tembea. Nika kashangazi, kashangazi. Baba. Unataka kunitania wewe? Hebu tembea. Sikiza nikwambie. Usinifanye nikupige hii fimbo nilionayo mkononi, sawa? Tembea kwa haraka.
Chini pana
Koma, pumbavu. Usiongee chochote hapa. Hiyo ni adhabu ninayokupa. Ili siku nyingine usirudie tena.
baba, chini pa moto baba.
Je, usitani na mimi eh? Naomba usinitanie kabisa, sawa? Naongea na kiziwi.
Baba, chini pa moto baba.
Nauliza naongea na kiziwi. Naongea na kiziwi. Naongea na kiziwi. Unisikie wewe? Pumbavu. Nakwambia utaniona usikie.
Jamani, maji yamepita, maji yenye ladha. Maji kutoka mto Yordani, mto uliobatizwa Bwana Yesu. Jamani, maji safi yamepita jamani. Maji! Leo nauza maji leo, baba si ataniua leo. Maji jamani, maji. Nakuja, nakuja, nakuja. Kuna mtu ameniita hapo. Haya. Wapi? Wameniita wapi?
Hodi.
Karibu baba, karibu.
Karibu kiti. Karibu.
Asante.
Karibu kiti. Karibu.
Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo baba.
Sijambo.
Huyu ndio yule kijana alioniokoa siku ile kwenye maji.
Ndo huyu.
Ndio mama.
Haya baba, karibu sana babangu.
Nishakaribia mama.
Yaani karibu sana, karibu sana tena pa kwetu.
Asante.
Yaani ujisikie huru kabisa kama uko nyumbani.
Ndiyo.
Lakini Mungu ni wa ajabu na Mungu ni mwema.
Kwa sababu ulifika pale kwenye mto ukasaidia mtoto wangu.
Imenipasa nifanye hivyo mama yangu, sijali.
Kiukweli katika dunia hii kuna watu ambao ni viziwi kabisa yani. Hivi kijana unanitakia nini lakini? Sihitaji shikamo yako mimi. Sihitaji shikamo yako. Nani babako hapo?
Baba, nilikuwa nakuja kumjulia hali baba.
Umekuja kumjulia ni ndugu yako? Baba. Nakuja unanitakia nini wewe? Sinakuuliza lakini.
Lakini baba Maria unajua kama huyu ndo ambaye niokolea.
Shut up! Hivi kijana unanitakia nini? Unanitakia nini? Eh? Unanitakia